For the public consumption. Gentleman is here.
Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu kukamatwa kwa mtu aliyetajwa kuhusika na mauaji ya Tupac miaka 27 iliyopita, aitwa Duane Keffe D Davis, ambaye alikamatwa Septemba 29 mwaka huu kufuatia uchunguzi ulioibuliwa upya tangu mwezi Julai, ambapo maofisa wa usalama wa Los Angeles ulianza ukaguzi wa nyumba mwanamke aliyetajwa kuwa ni mke wa Keffe D, mshukiwa wa sasa, na mwanamke huyo alifahamika kwa jina la Paula Cremos. Tangu mwanzo, wanafamilia wa the late Tupac Shakur walikuwa wakimhusisha Keffe D na mauaji ya ndugu yao kutokana kuwa mtu huyo alikuwa memba wa genge la Compton Crips na kwa miaka mingi alikuwa akifanya mahojiano na kueleza kuwa yeye ni mjomba wa Orlando Baby Lane Anderson, ambaye huyo ndiye aliyetajwa tangu mwanzo kuwa alihusika kumpiga risasi Tupac usiku wa Septemba 7 mwaka 1996 baada ya Tupac na genge lake waliokuwa wamehudhuria kwenye mchezo wa ngumi kati ya Mike Tyson na Bruce Seldon kumshambulia mtu huyu kwa madai alitaka kuwafanyia unyang'anyi mapema mwaka huo na wauni wenzake. So baada ya Orlando kupigwa na Tupac na wenzake kisha kuelekea kwenye club ya Death Row Night Club, baadaye ndipo shambulizi lililopelekea mauaji ya Tupac lilitokea. Hivyo kuelezwa kuwa jamaa aliyepigwa na Tupac hapo mwanzo alihusika moja kwa moja na mauaji hayo, na mtu huyo pia aliuawa kwa kupigwa na risasi miaka miwili baadaye. So Keffe D aliyekamatwa hivi majuzi, huyu ndiye mjomba mshukiwa namba moja wa mauaji aliyeuawa pia miaka 25 iliyopita. Suge Knight aliyekuwa partner wa kibiashara na Tupac, co-founder wa Death Row Records na former CEO, kwenye tukio la kupigwa risasi Tupac walikuwa pamoja kwenye gari licha yeye kunusurika kifo. Sasa TMZ wamefanya mahojiano na Suge Knight juu ya hiki kilichotokea kwa kukamatwa Keffe D kama mshukiwa mauaji wa aliyekuwa rafiki yake Tupac, na hii ilitokana na uchunguzi uliofanyika kwa kukutwa kwa silaha za moto kwenye nyumba ya mkewe Paula, na risasi hizo zilipopimwa na kubainika kuwa Keffe D ndiye aliyekuwa akisupply silaha hizo, ambapo mojawapo ilitumika kwenye mauaji ya Tupac. Kwenye sauti hii kwa njia ya simu, Suge Knight amewachanganya watu baada ya kusema kuwa hawezi kumzungumzia vibaya Keffe D ambaye tayari amekwisha kufunguliwa mashtaka, na kuwa yeye na Keffe D walikuwa kwenye timu moja ya soka zamani, na kuwa kama atakuwa amehusika na mauaji ya Tupac ama la, yeye hayupo tayari kuona mtu anaenda jela kwa sababu yake. Suge Knight amesema kuwa maofisa wa usalama na watu wanaoshtaki wamemkamata mtu ambaye hajahusika na mauaji ya Tupac, kwani hata Orlando yule niliyekueleza hapo awali sio mtu aliyehusika kufyatua risasi mwaka 1996 na kumpata risasi 4 Tupac. Ameenda mbali na kusema kuwa hayupo tayari kusimama kama shahidi wakati kesi ya Keffe D itakapoanza kusikilizwa mahakamani, na kuwa maafisa wa usalama wamsahau kabisa kama watahitaji ushirikiano kutoka kwake. So hizi ni kauli tatu ambazo upande wa mashabiki wa muziki wa rap zimeweza kuwachanganya pakubwa sana, na wengi wakisema kuwa kama Suge Knight hajataka kuwa tayari kueleza chochote juu ya hiki ambacho kimetokea miaka ya nyuma, huku na yeye pia akiwa ni shahidi namba moja, basi kwa namna moja ama nyingine anahusika moja kwa moja na mauaji ya Tupac. Tena huenda yeye ndiye aliyehusika kumwajiri muuaji, na hii ni kutokana kuwa wote ambao ni wahusika tajwa amewakana. Hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.